Wakati tulikuwa nimekaa tu nimeangalia matukio ya tuzo zinazoendelea, matukio ya nje kimuziki, burudani yanavyoendelea. Nikamkumbuka mwanangu sana Biggie Diamond. Yaani hivi vitu vinaendelea. Nikawaza tu nikasema man, hivi mnajua? Yaani Diamond akiamua yani kwamba yo mimi sasa hivi na mambo ya muziki haya sitaki kushughulika huko kimataifa. Mtajua nyewe na magrami yenu, mtajua nyewe na matuzo yenu, mimi nishafanikiwa kimaisha na hela zangu na maisha yangu. Blaza, Bongo Flava piu. Hivi. Kimataifa hivi. Yeah. Tushakatwa yani. Jamaa, sisi tunalalamika. Afro Nation hayupo. Kwenye Grammy huko yani ndio stage hakuna mtu anaweza akafika fika yani hakuna. Kwenye matuzo makubwa yeye. Kwenye sui nini nini connection yeye. Na kapambana kwa hela zake, nguvu zake, hakuna unaweza kumlaumu. Kwani ulikuwa unampa hela aende kule? Yaani mshikaji akiamua leo, yani mimi kimziki nimeacha. Yaani ndio Diamond aseme leo mziki mimi nimeacha, yani sifanyi tena mziki. Brother. Yatarudi yale maneno watu walikuwa wanasemaga Kanumba aliondoka na Bongo Movie. Yaani funguo, kuna ngoma moja Diamond alimbaga, funguo za Bongo Flava anazo. Kimataifa anazo. Kuna unabisha. Unabisha. Yaani yule jamaa akiamua yani mimi sifanyi muziki. Naacha, sitaki kufanya muziki babu. Nje huko kuwasikia wasanii wetu. Tuna safari ndefu sana babu. I got the keys of them. Alisemaga hivyo, na funguo zenu. Sasa hiyo maneno hiyo, sasa hivi ndio nenda kasikilize ngoma vizuri. Uko na YG eh? Yes. Mwamba nje na funguo. Yaani tukubali tukatae. Diamond nje na funguo za kimataifa, za hizi soko letu la kimataifa. Juzi naona Jux of course kajitahidi Nigeria nao, lakini Jux anaweza kabato pale. Eh? So, yani kazi. Mimi ndio maana nimekupa mfano tu. David anaweka vipasho kwa sababu ya Tyler. Hey. Nani labda tutamtaja? Harmonize? Alikiba? Rayvanny. Eh? Rayvanny kashafika sehemu ambayo atatumia nguvu sana kuvuka pale alipo. Yaani atatumia nguvu ya ziada ili avuke pale alipofika, asogee juu yake. Nani? Abby Chams? Nani? Zuchu? Nani? Nandy? Eh? Yaani bila Diamond mziki huu kimataifa. Piu. Sisi unajua wanasemaga hivi, mfano mmoja niwape tu. Unajua na wewe hapo una viungo vyako vyote vimekamilika, masikio, macho yanafanya kazi. Brother, hata ukucha moja uzingue tu, yani uumie. Kitu kimoja kikitoka ndo utaona madhara yake kwamba wewe kumbe una shida. Umeelewa? Kimoja tu. Sasa ndio hiyo Diamond. Yaani yule mshikaji anajua kabisa hawa nikiwaacha hawa kimataifa mfyu. Mashabiki wanapiga piga kelele tu. Yaani anajua kabisa. Si kafanikiwa. Yaani unajua ana njaa tena atafanya tukiamua. Katua acha tu hapa kidogo. Yaani hatuna hata ngoma ambayo hata inasikilizwa huko. Of course na yeye katoa ngoma hazijaenda sana, sema labda zimeenda, lakini jamaa anajua njia gani za kupita, anajua ngoma gani ikitoa inaondoka. Ukitaka kuona hivyo, Diamond aache mziki mwaka mmoja. Uone watu watakao vurugana huko. Yaani hizi ngoma ambazo unaona tunawasifia kina Mbosso, kina Marioo Plaza zinafika Uganda, Rwanda, Kenya. Bas. Zinafika mataifa ambayo yanazungumza Kiswahili tu. Yaani piga huwa garagaza mzee. Diamond kwenye soko la kimataifa tunamhitaji vibaya mno. Sana. Sana. Bado mshikaji anahitajika sana. Leta maneno yako tuwe, kataa, pinga, fanya nini, tukana utakavyomtukana. Bro, jamaa anahitajika sana. Kwanza brand yake ni kubwa mno. Hata wasanii wengine wanamheshimu. Hata akifika sehemu anaheshimika. Wengine mwanangu unaweza ukatusua kule hata watu hawakufahamu. Wewe unaweza kuona pambo watu hawakujui. Mshikaji anafahamika, brand yake kubwa.
Hawa Nigeria hao tunawataja wakionana na Diamond hivyo wana put respect brother. Nje anahitajika. Yaani yule tunamhitaji kama muziki wetu huu bado tunamhitaji Diamond sana. Kwa sababu hakuna wengine wanapambana brother. Hakuna msanii mwingine anapambana, yani wasema yani at least yani mwananjana. Yani hizi wanaofanya kina Marioo kina Mbosso walingekuwa wanafanya hivyo kwenye upande wa kimataifa, tungekuwa mbali sana. Unaona kupishanisha ngoma pigo, lakini kwenye soko la kimataifa brother. Aha. Soko la kimataifa not easy bro. Hao wanapishanisha, wangekuwa wanafanya hivyo kimataifa, tungekuwa mbali sana. Lakini still bado wanapelea parefu sana. Wanapelea yule jamaa mwanangu Diamond. Hey. We mchukie utakavyomchukia, utampenda utakavyompenda, wherever, ila mshikaji kuna sehemu kagota, sehemu ambayo still bado tunamhitaji vibaya mno. Brand yake ni kubwa. Hey. Hey. Aha. Na ndio maana hata tusipofika sehemu watu wanamtaja yeye. Fika sehemu watu wanamtaja yeye. Ah. Juzi nilizungumzia kuhusiana na tuzo za Grammy of course ambazo zilifanyika juzi eh? Ehe, na tumeona Tyla ameondoka na tuzo tena. Na ndio nilisema Tyla atawatesa sana wasanii. Kwa sababu ukiangalia muda ambao yuko kwenye muziki na still ukiangalia bado anaendelea kufanya kazi kubwa, na ukitoa hiyo Push to Start ana ngoma na Wizkid ya Dynamite, hata kama akisublimit ile ngoma Grammy mwakani atawasumbua, kwa sababu still mpaka sasa hivi sidhani kama kuna msanii ana hit kubwa kama Tyla. Hata hii project ya Real ya Volume 1 ya Wizkid na Asake, ile ngoma ya Jogodo at least unaweza ukaisema kali, lakini still bado haijafikia level ya Dynamite ya Tyla na Wizkid. So tukazungumza tukaleta kwa Bongo. Unaona Davido anapoandika mipasho, huyo ni Davido anaandika mipasho mitandaoni. Kibinti kinamtesa Mnyamwezi. Vuta picha sasa kwa wasanii wetu Bongo. Yaani kiukweli nikawa nawaza nikasema hivi Harmonize ndo alisemaje kuhusu Grammy vile? Brother, huu mziki unahitaji akili. Mziki unahitaji akili tu. Soko la kimataifa linahitaji akili. Ukiwa na akili mzee, halihitaji kuforce kutumia nguvu kufanya nini. Utafanya kazi alafu wanakuja watu wanapita piu kama Tyla. So maana yake hiyo inatupa alarm sisi Bongo Flava. Hey. Ah. Wewe angalia tu Davido anaandika mipasho. Wenzake kimya. Sababu bana boy ana Grammy, Wizkid ana Grammy, Kaionja kimya, hajaandika chochote. Davido anahangaika mzee. Inamstress sana ile. Inamstress sana. Mpa stress. Yaani kiukweli mimi naomba kitu kimoja. Kama Diamond hajaamua kuamka humu kwenye muziki wetu wa Bongo Flava, tutasubiri sana. Yaani mshikaji kama yeye hajaamua bwana, mimi sasa hivi nataka niwekeze, kwa sababu Diamond analijua soko. Sasa hivi nawekeza kimataifa. Bado hakuna msanii. Hakuna msanii wetu hao. Hakuna msanii ataenda kuchallenge kule mzee. Na hiyo ndio faida, yani ndio, yani kuna watu ambao walikuwa wanamuonaga mshikaji kama yani si kama ndezi. Hapo nao ndo wanaanza kuelewa kwamba jamaa akiamua kununa, yani kwamba yo anaweza akaamua tu kwamba yo sitaki kuhangaika na nishafanikiwa mimi kimaisha kivyangu, nishafanikiwa, acha nipambane maisha yangu. Nifanye muziki nikijisikia, basi brother, Bongo Flava phew, phew.